NBC Championship League. Championship League highlights.
Yes, karibu sana katika mwendelezo wa NBC Championship League. Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Uhuru Stadium, karibu sana wewe mpenzi wa soka uendelee kuenjoy burudani kutoka TV3. Huu ni mwendelezo wa NBC Championship League, mchezo nambari 83, mchezo ambao unakutanisha Cosmopolitan ambao wao ni wenyeji dhidi ya Transit Camp. Haijawahi kuwa mechi rahisi hata kidogo, haijawahi kuwa mechi nyepesi hata kidogo. Pale ambapo timu hizi zinakutana huwa ni mechi dume. Ni Cosmopolitan ambao leo wako nyumbani chini ya Mohamed Kijuso, lakini Transit Camp wao wakiwa ni wenyeji wageni wa mchezo leo chini ya kocha Saidi Lyakuka ambaye anaendelea kukinoa kikosi hichi, moja kati ya makocha ambao wana profile kubwa sana, wamewahi kupita ligi kuu, lakini sasa hivi tunamwona yupo NBC Championship League, moja kati ya mashindano bora sana, timu zote zikiwa zinapeana salam kuelekea kuanza kwa mchezo huu hapo. Na hawa ni magolikipa wa timu zote mbili, Adam Oseja wa Cosmopolitan dhidi ya Patrick Evans Muntali ambaye ameendelea kuwa ni mwiba. Patrick huyu adhimu ya Kiswahili. Naam, filimbi ya mwamuzi Abubakari Mturo kutoka Dar es Salaam ndivyo inavyoamuru mpira huu uweze kuanza. Mchezo nambari 83, Cosmopolitan ambao ni wa kwanza kuanza wakiwa wamevalia jezi za blue, lakini Transit Camp wao wamevalia jezi nyeusi furu kabisa. Umiliki kwao sasa Cosmopolitan, Mfaume Omari juu juu huku utarushwa kuelekeza lango la timu ya Cosmos. Mchezo uliopita wa raundi ya 10, nikukumbushe tu kwamba timu ya Transit Camp wao waliweza kushinda, lakini Cosmopolitan wao waliweza kutoa sare. Leo wanakutana kwenye uzito, wako sawa, si kwamba wanapishana sana, wako sawa kabisa. Utakuwa nami Gelvas Morris nikisaidiana kwa uzuri kabisa na Faraja Membe, yeye atakuwa ni msaidizi wangu hapa kikupa uchambuzi ulio bora uliotukuka kupitia TV3. Faraja Membe utamsikia hapa akiunguruma. Haya, hatari huku, umiliki kwao Cosmo, weka ndani kule, bado umiliki kwao Abdalla Mapande, poteza mali ile, utarushwa kuelekeza lango la timu ya Cosmos. Faraj Membe, mchezo umeanza kwa kasi kweli kweli,
Na mchezo umeenda kwa kasi sana, na tunaziona timu ambazo zinaendelea kucheza katika mzunguko wa 11. Ni Cosmopolitan FC ambayo ni moja ya timu kongwe Tanzania, ikiwa imeanzishwa mwaka 1956. Ni moja ya timu kongwe kati ya timu kongwe nchini, na wakiwa katika nafasi ya 12 katika msimamo wa NBC Championship League, huku Transit Camp ikiwa nafasi ya 14, wakati Cosmopolitan FC akiwa na alama 10, wakati huo Transit Camp akiwa na alama 8. Ni pointi mbili tu wamepishana. Wakati huo timu ya Transit Camp ikiwa na uwiano mzuri wa kufunga ikiwa na alama na magoli 8 huku ikiwa imeruhusu magoli 13. Wakati huo Cosmopolitan pia ikiwa imefunga magoli 8, wakati huo pia imeruhusu magoli 15. Twende Gervas Morris.
huku Juju hatari wa kwanza anakuwa ni Patrick Evans Muntari ambaye amekuwa ni bora sana, lakini Transit wanaendelea kumkosa moja kati ya nyota wao Sam Hussein Nyamanduru ambaye msimu uliopita alikuwa ni backup nzuri sana ya Idi Mbaga, ambaye leo Idi Mbaga ameanzia bench, hayupo kabisa. Idi Mbaga moja kati ya wachezaji ambao ni bora kweli na tegemezi katika kikosi hichi cha Said Lyakuka. Umiliki kwao sasa ni Fabian, ananyenyua juu juu huku, anasukumwa Abubakar Malika. Mimi napenda kumwita Ake, jinsi anavyoonekana rasta zake ni kama Ake, mchezaji yule wa Manchester City ambaye anakipiga pale EPL. Huyu hapo Abubakar Malika amechezewa madhambi, ni left footer mzuri sana, mguu wake ni mzuri. Huyu hapo Abubakar Malika, jezi nambari 17, moja kati ya wachezaji tegemeo sana, na kipindi cha nyuma aliwahi kucheza Tanzania Prison kule kusini kabisa, ambao wapo wenyewe NBC Premier League, lakini sasa hivi tunamshuhudia hapa NBC Championship League akiwa na kikosi cha Cosmopolitan chini ya Mohamed Kijuso. Ni foul eneo zuri sana. Nyuma ya mpira yupo Saidi Mfaume Omari, ni mtaalam kweli kweli. Tazama hiyo, nini ambacho kitakwenda kutokea? Ananyanyua kujuju, inatolewa huko kwa uzuri. Bado Said Mfaume, Mfaume na boli Utarusha kuelekeza lango la timu ya Cosmos. Sunday Justin, lakini bado umiliki kwao Michael Chilabo. Michael Chilabo anamwaga maji huku, Michael Chilabo ndani huku inaondoshwa huku na Shila. Isaac off target huyu hapo akiwa anamshukuru Mungu. Ilikutana, ilikuwa ni vol lakini haikujaa vizuri mguuni.
Naam kabisa, naona wanaendelea kufanya mashambulizi, wanaendelea kutafuta nafasi ya kupata bao.
Sunday anagawa pasi ya upendo alipo Maulid J4 Dege, alipo Rashid Shila, alipo Maulid J4 Cecily Luambano mzee wa Joro, Peter Msuza. Hatari sasa, Peter Msuza mwaga cross, Samuel Kamuntu. Wa kwanza ni Adam Oseja, moja kati ya magolikipa bora sana, anawambia tulieni. Juu ya nini? Tulieni, hawa ni wetu. Kushaanza haraka haraka, alipo Fabian Eli Kapitano anamwachia pasi Michael Jose Chilabo. Samata weka huku, kinalia kibuyu. Wa kwanza ni Patrick Muntali ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana Patrick Muntali katika kikosi hichi. Mchezo uliopita Transit Camp waliweza kumfunga Pan Africa hapa hapa Dar es Salaam katika mchezo huu huu katika uwanja huu huu wa Uhuru alimaarufu kama Shamba la Bibi, walimfunga Pan Africa, lakini Cosmopolitan wao walitoa sare hapa hapa Dar es Salaam dhidi ya Green Warriors. Leo ni mtihani mwingine. Je, wataondoka na alama tatu ama mambo yatakuwa ni magumu? Maulidi Dege anapoteza mali ile, umiliki kwao sasa ni Michael. Kocha huyo akiwa analalamika anamwambia sogea. Ayatali mwaga cross huku Isaac, lakini mpira ule ulikuwa ni mwingi, ilikuwa ni offside. Line 1 Muhammad Ali kutoka Dar es Salaam amesema ni offside, tayari alikuwa ameshaotea Patrick Muntali ambaye mpaka sasa unaweza kusema amesharuhusu takriban mabao 13, wastani wa kufungwa bao moja kila mchezo, ambao si wastani mzuri sana, lakini kwa Adam Oseja yeye tayari amesharuhusu takriban mabao 15. Utaangalia magolikipa wote wamekuwa na wastani wa kuruhusu mabao kila mchezo. Subiri tuangalie, mpaka sasa bado ngoma ni ngumu. Michael Jose Chilabo, Samata Chilabo, Samata Muhammad anajua boli. Fabian Eli Kapitano Fabian ana switch upande alipo Mfaume Omar Said, anamwachia Salum Maulidi Omar. Salum na boli jujuku, apoteza mali ile, weka jujuku, off target. Alijaribisha lakini mpigo wake haukuweza kulenga bao
Inaonekana Cosmopolitan bado wana nafasi kubwa ya kutafuta ushindi, wana kiu kubwa ya kutafuta ushindi, wakiwa wanakumbuka mechi ya mwisho wakiwa wametoka sare na kuondoka na alama moja tu katika dimba lao la nyumbani. Wakati huo wenzao Transit Camp wana kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi wakiwa ugenini dhidi ya Pan African, ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Cosmopolitan anaendelea kutafuta nafasi ya kupata ushindi. Wakati huo Transit Camp na yeye anaendelea kuwa na nidhamu ya kufanya ulinzi. Wakati huo pia anatafuta nafasi ya yeye pia kutengeneza nafasi ya kupata bao zuri.
kabisa kabisa. Samata Muhammad Samata, Muhammad Samata ukimwangalia jinsi alivyo na kazi anayopiga kiuhalisia una enjoy kweli. Ni fao, kachezewa fao Abdalla Mkulu, moja kati ya viungo wagumu, viungo wabishi kweli kweli kwenye dimba la kati, akishirikiana kwa uzuri kabisa na Samata. Mkulu off target, shuti lingine hilo, lakini limekuwa pia haliwezi, halijalenga lango la Transit.
Ni bado wachezaji wa Cosmopolitan bado hawajakuwa na ule uthubutu wa kuwa makini katika kutengeneza mashambulizi. Ni bado kama wanahofu, ni bado hawajatulia. Wanatakiwa kutulia ili kuwa na umakini zaidi ili waweze kupata nafasi. Wamepata nafasi nyingi za kuja mbele, lakini wameshindwa kuzitumia hadi dakika hii ya 17 bado hawajapata chochote.
Aya, Ngonyani, ilikuwa ni nafasi nyingine pia kwa Transit. Alikuwa ni Bruno Ngonyani. Alikuwa ni Bruno Ngonyani ambaye pata nafasi atawai. Adam Oseja kawai kwa uzuri kabisa. Muhammad Ali Samata. Muhammad Samata ana drive bado, wapi atoe pasi mpenyezo, lakini anakuwa blocked na Justin Sunday. Umiliki kwao sasa. Peter Msuza anauacha huku alipo Lukuga. Peter Lukuga. Haya, bado Saidi Lukuga. Lukuga anamwaga cross ya hatari kwa clear chance. Anapoteza nafasi ya wazi kabisa Bruno Ngonyani. Huyu hapo ilipigwa cross nzuri sana na save Saidi Lukuga. Ilikuja kama upepo, lakini Bruno Ngonyani akamiss. Mimi hivyo waga na vitaga ni vipigo vya kausha damu. Ndicho kipigo kikubwa ambacho walikipata, lakini timu ambayo imefunga mabao mengi NBC Championship League ni Ruvu Shooting dhidi ya Mbuni. Hatari huko juu juu, hatari huko bao! Funga bao zuri sana Isaac Steven Kuwayawaya, na inakuwa ni waya nzuri sana. Patrick Muntali alikaa kama anasubiri picha ya Christmas ama picha ya Happy New Year. Huyu hapo Patrick Muntali tayari ameshaonja joto la hapa Uhuru. Pasi nzuri sana iliyomkuta Isaac Stima na akaingiza kwa uzuri sana akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu. Isaac Steven Kuwayawaya anaandika bao kwa Cosmopolitan, bao zuri sana katika eneo zuri akifunga
Ni moja ya bao zuri, ni kama Transit Camp hawakujiandaa na hiki ambacho kimetokea. Ni kama bao ambalo linawashtukiza. Golikipa anaandama chini pale, anaangalia chini, anasema nini hiki ambacho kinatukuta? Mbona mapema hivi? Mbona tuliweza mpaka wakati huu?
kabisa kabisa. Kwa jinsi ambavyo ilivyopigwa ile, uwezo ukazania kabla ilikuwa ni bao, ni kama alijua mpira ule unakwenda nje. Yes, karibu sana, tuendelee kushuhudia, tuendelee kutazama dakika 45 za kipindi cha pili. Nini ambacho kitakwenda kuamua? Je, ni Cosmos ambao wataondoka na alama tatu ama ni Trust ambao wataondoka na alama tatu ama watagawana alama? Kishaanza kujuju, Kauzu unaondoshwa. Utaendelea kuwa nami Galvas Morris pamoja kabisa kwa uzuri na Faraja Membe.
Naam, tumerejea katika dakika 45 za pili ili kwenda kutamatisha vizuri na tujue nani ambaye ataondoka na alama tatu au ni matokeo gani yataenda kumalizika katika mchezo huu. Ni Cosmopolitan au Transit Camp, au kila mtu ataondoka na alama moja na moja kuiacha ikielea hewani. Mpaka sasa Transit Camp amekubali kipigo cha bao moja, lakini mchezo unaendelea. Wakati huo Cosmopolitan akiwa anaongoza bao moja ambalo limefungwa na Isaac Steven Kuwayawaya, moja ya mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Tunazungumza siku zote kuwa wachezaji ambao wanatumia miguu ya kushoto ni wachezaji ambao wanakuaga na vipaji vikubwa, na hata tunavyomuona Isaac Kuwayawaya ni mmoja ya mchezaji ambaye amebarikiwa talent kubwa. Tumeona hata bao alilolifunga ni moja ya bao zuri, bao la kideoni tunasema ni mabao ambayo yanafungwa na wachezaji wakubwa kama Lionel Messi. Tunamzungumzia Stefan Aziz Ki. Hapo naona tutakumbushana machungu kwa ndugu zetu, lakini pia tuendelee kuwakumbusha. Wakati huo timu moja ambayo inaendelea kuteseka baada ya kupata kipigo kikubwa cha bao 5 dhidi ya mtani wake, lakini pia yeye alimfanyiaga unyama huo huo klabu ya Cosmopolitan katika mchezo wa kirafiki.
Ni Gumbo pamoja na Fashona. Pengine mabadiliko haya tuone nini ambayo yatakuja kunufaisha timu hii ya Trust. Pengine kuna kipi kipi ambacho watakuja kuongeza dakika zikiwa zinazidi kuyoyoma kipindi hichi cha pili. Trust ambao ni wageni katika mchezo wa leo, lakini huu ulikuwa ni uwanja wao msimu uliopita, waliutumia vilivyo. Aya, Ngonyani, Samuel Kamuntu, Ngonyani, Bruno Ngonyani Ana switch upande alipo Maulidi Dege. Maulidi Dege, Maulidi Dege anapiga feint zile. Maulidi Dege bado. Pasi nzuri. Pogba. Pogba, wow. Ananyanyua pasi ile. Samuel! Mkongwe ni mkongwe tu. Anafunga bao zuri sana linamnyanyua kocha Said Liakuka. Ananyanyuka kwa uzuri kabisa akifurahishwa kunavyo kwa uzuri sana na bao lililofungwa na Samuel Kamuntu, mkongwe huyu captain, akionyesha uongozi mzuri na akiwapatia bao la kusawazisha kwa Transit Camp. Yalikuwa ni madhaifu ya mabeki wawili Fabian Katemi pamoja na Salum Maulidi, wanaruhusu bao na sasa wana level scoreboard. Transit Camp 1, Cosmos 1.
Tunauona ule ubora ambao tulikuwa tunauzungumzia hapa, ambao tulikuwa tunamfananisha au mchezaji huyu ambaye anajiita Pogba. Nilikuambia mwanzo kwamba mara nyingi wanatumia haya majina kwa sababu wanajiona wana vinasaba na wachezaji wa aina hiyo. Alipiga pasi mzuri ambayo mabeki wa timu ya Cosmopolitan ni kama walikuwa wamejizuka, waliona ni mpira rahisi, lakini wakajizuka, ambao ulimpa nafasi mkongwe Samuel Kamuntu kufanya level kuwa 1-1. Wakati huu tunaona sasa Transit Camp wamesawazisha lile bao ambalo walitanguliwa katika kipindi cha kwanza na sasa ni 1-1.
Kabisa kabisa, Samuel Kamuntu mkongwe amewarejesha mchezoni vijana wa Transit Camp. Haya, hatari huku Mapande miliki kwao Tawai Patrick Muntali, na sasa limekuwa ni bao la 16 kuruhusu kwa Cosmos ama Cosmopolitani. Maulidi Dege wanaojua vizuri huu uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi, vijana hawa wa Transit wanaojua vyema, kwa maana ulikuwa ni uwanja wao msimu uliopita, lakini waliamua kwenda Jamhuri pale Morogoro, ndio maeneo yao sasa. Sasa hivi wanatumia uwanja ule pamoja na FGA, ambao FGA kesho watakuwa uwanjani dhidi ya TMA. Aya, Samata anachezwa madhambi, alipigwa ile na Hassan Gumbo, ambao ulikuwa si mchezo wa kiungwana kabisa. Alichokifanya Hassan Gumbo si nidhamu nzuri sana.
Alikuwa na mkongwe pale Mohamed Samata ambaye alikuwa na umiliki mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni kama manyanyaso. Mohamed Samata alikuwa na umiliki mpira na bado alimzidi stamina mchezaji huyu. Kwa hiyo ikamlazimu atumie nguvu, ambacho mwamuzi aliona ile na kuwapa faida timu ya Cosmopolitan.
Kwake Fabian Katemi. Utemi umeshaisha, amesharuhusu bao. Samuel Kamuntu, mfungaji wa bao ananyang'anywa naye Katemi Fabian, mfungaji wa bao Isaac anapoteza mali. Mashabiki hao wapo wanazidi kuongezeka tu hapa katika dimba la Uhuru, moja kati ya viwanja bora sana Tanzania, na ni moja kati ya viwanja ambavyo vitafanyiwa renovation ama ukarabati kuelekea ile pamoja bidi ya AFCON 2027. Utarushwa kuelekeza lango la timu ya Transit Camp. Rusha haraka haraka. Mfaume. Haya, umiliki kwao sasa. Weka huku kona. Wanapata kona. Alikuwa ni Salum Maulidi Omari, alienda katika majukumu ya kushambulia licha kwamba yeye ni beki. Wanapata kona Cosmos. Mpigaji ni yule yule left footer Isaac Kuwayawaya. Filimbi ya Abubakar Mturo ndio ambayo inasubiriwa. Haya, msharuhusiwa kujuju, weka kule. Off target, mchezaji mmoja yuko chini pia. Bila shaka atakuwa ni Rashid Shila. Ni kama amepata madhira. Hapana, ni Hasani Mkilindi, beki wakati ambaye anasaidiana kwa uzuri kabisa na Rashid Shila, ambapo mchezo wa leo Ali Mzee hayupo kabisa, hata kwenye benchi hayupo Ali Mzee, lakini yuko chini Rashid Hasani Mkilindi yuko chini na anakwenda kupata matibabu kutoka kwa Michael.
Ambaye ndio daktari wa timu hii ya Transit Camp Mr. Michael akimpa huduma ya kwanza Hassan Mkilindi ambaye leo kaaminiwa, na hiyo yote ni kukosekana kwa beki kisiki Ali Mzee ambaye mpaka sasa na bao moja. Nakumbuka bao ambalo alilifunga ulikuwa ni mchezo ambao Transit walishinda dhidi ya FGA, alifunga bao la kichwa Ali Mzee. Huyo hapo Hassan Mkilindi, jezi nambari 15, alikuwa anapata matibabu kutoka kwa Michael, daktari wa timu hii ya Transit Camp, akiwa anaambiwa bwana wai kabumbu iweze kuendelea, lakini ni muda wa cooling break, kupoza poza joto, kwa maana jua ni kali leo. Mvua ilikuja lakini ikakata, lakini jua lililotoka ni jua kali, ni lazima wachezaji waweze kupata ile cooling break, lakini inakuwa ni fursa kwa Saidi Liakuka kuweza kuwapatia mawaidha wachezaji wake, na huyo ni Samuel Kamuntu, mfungaji wa bao la kusawazisha kwa upande wa Transit Camp, captain. Mabadiliko wanakwenda kuyafanya vijana wa Cosmos. Jezi nambari 11 anaingia uwanjani ni Benjamin, pamoja na jezi nambari 19 Kasim pamoja na Benjamin wanaingia uwanjani. Huyu hapo anatafuta pasi nzuri sasa alipo Fashona, KDB Fashona ananyanyua macho, inakuwa blocked. Ameanza haraka haraka Maulidi Dege ananyanyua kujuju, inaondoshwa na Fabian, bado uko juju. Pogba atauwai, wa kwanza ni Fao, amemchezea madhambi Mkulu, kushaanza na Mkulu pembeni alipo Mfaume Omari Said, nyanyua juu huku Salum, narudishwa kama ilivyokuja na Michael Jacob. Haya, umiliki kwao sasa, narudishwa kama ilivyokuja tena, bado mpira uko juu juu. Wa kwanza ni goalkeeper Patrick Muntali. Bado utulivu umekuwa si mzuri kwa timu zote mbili, utengenezaji wa nafasi umekuwa ni mgumu. Anapoteza mali ile. Haya, hatari sasa huku pembeni kabisa, Kasim kauzuri bado. Mfaume ananyanyua kujuju huku, inaondosha huku, ni kona. Yalikuwa ni mashambulizi mazuri sana kuyatengeneza hapa Cosmos, lakini bado wameendelea kuwa bora. Maulidi Dege ameutoa, ni kona. Mohamed Samata nyuma ya mpira, wachezaji waandamizi kweli kweli. Mohamed Samata ananyanyua kujuju huku, hatari kule nini? Mohamed Samata tena, Michael Kauzuli, Samuel Kamuntu, kona nyingine wanawatafuta hapa Transit Camp, vijana wa Cosmos. Michael Kaselenge. Haya, Mohamed Samata ananyanyua kujuju tena, inarudishwa kwa hatari, inakuwa blocked. Samuel Kamuntu bado inaondoshwa, ni foul alichezewa Samuel Kamuntu captain. Kuna kama vile maarifa yanaendelea kupotea kwa vijana hawa wa Cosmos.
Mohamed Samata anaendelea kuonyesha ukongwe wake, anaendelea kutengeneza mashambulizi, lakini bado hayajampata mtu sahihi ambaye anatakiwa amalizie. Na wakati huo mabadiliko yanafanyika, timu ya Cosmopolitan wanaendelea kuongeza nguvu katika kikosi chao. Tunaona mchezaji pale jezi nambari ngapi anatoka, anaingia nambari 9 Abubakari Hamisi Lugendo nambari 9 anaingia kuchukua nafasi ya jezi nambari.
Mabadiliko ya kiufundi yakifanyika na Mohamed Kijuso. Pengine hizi ni dakika za kushambulia zaidi kuliko kujilinda. Ameingia uwanjani Almasi pamoja na Abubakar. Mfaume ananyanyua kujuju, weka huku, natolewa kabisa huku. Mohamed Samata, Mfaume na boli.
Anapoteza mali ile Fashona KDB. Gumbo Hassan Junior anamchukua kwa uzuri, lakini bado anakaa uzuri sasa. Abubakar bado anakataliwa kwa uzuri, bado inaondoshwa huku na Lukuga. Mkulu na boli, anajua boli anachezewa madhambi. Matumizi ya nguvu, anaonyeshwa kadi ya manjano Mohamed Hamisi ambaye amechukua nafasi ya Samuel Kamuntu, anacheza mpira combat. Sasa hii ndio tafsiri ya mpira combat. Kaingia tu ndani ya dakika 6 kashapewa kadi ya manjano.
Kwa namna mchezo ulivyo, kwa namna timu ya Cosmopolitan ambavyo wanalazimisha kupata ushindi, lazima wafanye maamuzi kama yale ambayo yanaweza yakamgharimu, awe makini zaidi.
Dakika 4 zikiwa zinaonyeshwa na fourth official, zikiwa zinafidia ule muda ambao pengine ulipotea, dakika 4 tu. Pengine tusubiri nini ambacho kitatokea. Kuna timu yoyote ambayo itaondoka na alama 3 ama watagawana alama moja moja? Dakika 4 tu zikiwa zimesalia hapa katika dimba la Uhuru alimaarufu kama shamba la bibi. Haya ni Mfaume Omari. Mfaume Omari bado anapiga zile feints. Mfaume Omari, Kasim Yusuf Kasim, Samata ananyoku juu juu, kauzuri bado anatafutwa hapa, weka kule na kuwa blocked. Michael cheza uzuri goalkeeper Patrick Muntali, na yuko chini mchezaji mwingine tena wa Transit Camp. Matumizi ya nguvu yamekuwa ni makubwa sana. Pira combat wanalolipiga hapa Transit Camp. Alikuwa chini ni Maulidi Jumanne Dege ama J4. Matumizi ya nguvu makubwa sana kwa Transit Camp, lakini bado ameendelea kuwa imara sana. Huyo hapo amevaa usinga sasa. Asipokuwepo Samuel Kamuntu, basi usinga unabaki kwa Patrick Evans Muntari, kipa ambaye anategemewa sana na Said Liakuka. Na refa anamfuata Abubakar Mturo, anamwambia why anacheza ile drop ball. Ni kama vile Transit wanahitaji alama moja. Na kama ngoma itaisha hivi basi watafikisha alama 9 Transit Camp, lakini Cosmopolitan watafikisha alama 11. Amenawa mpira ule Abubakar. Refa amekuwa makini sana, alivyotuliza katika kifua chake aliunawa, ni dhahiri shahiri. Hasani Mkilindi nyuma ya mpira. Ni kama vile hawana haraka sana vijana hawa wa Transit, ni kama wanatamani iishe kuliko kupoteza kabisa, ni bora uondoke na alama moja tu. Na ni kadi ya manjano anaonyeshwa mchezaji wa Transit Camp. Nilijua tu lazima itaonyeshwa kadi, ni kama wanapoteza muda. Anaonyeshwa kadi ya manjano Justin Sunday. Kisha za haraka haraka Justin Sunday anaurudisha juu juu ku goal kick. Wanapoteza muda Transit Camp, pengine ni bora waondoke na alama moja.
Kwa namna mambo yalivyo na uwanja wa ugenini, ni bora kupata ile alama moja. Na ndio tunaona hapa wanaendelea, mchezo unaendelea kwa kasi.
Mfaume miliki kwao bado Kasim Yusuf. Mohamed Samata anapiga pasi mpenyezo nzuri sana, ayatali huku inakuwa blocked bado. Mfaume ananyanyua kujuju, weka huko Abubakar. Poteza nafasi nyingine tena, Abubakar yule yule kapoteza nafasi nyingine adhim
Wanaendelea kutafuta ushindi wakati huu wa jioni kabisa, lakini bado hawajaweza kuulenga bao. Kwa hiyo inakuwa kwao bado ni mtihani mkubwa kupata ule ushindi ambao wanautafuta kwa hudi na uvumba ili waweze kusogea katika msimamo. Na kama matokeo yatabaki hivi, ambacho kitabadilika ni alama tu, lakini nafasi ni zile zile.
kabisa kabisa. Muda wowote kandanda itakwenda kumalizika, muda wowote kandanda kwenda. Anachezwa madhambi Hassan Gumbo Junior, anachezwa madhambi na ni foul. Anachezwa madhambi ni foul. Muda wowote kandanda itakwenda kumalizika.
Tunaona anapewa kadi ya njano pale, jezi nambari 3 kutoka klabu ya Cosmopolitan. Mpira unaanzishwa pale.
Mwamuzi anasema anzisha. Wanaanzisha pale. Unafika kabisa kule kwa golikipa wa Cosmopolitan Adamu Oseja ambaye anaumiliki na kuanzisha haraka haraka kwake Mfaume Omar Saidi ambaye anapiga mbele kwake. Unaokolewa pale na walinzi wa Transit Camp. Ni dakika za jioni kabisa na bado ni bao 1-1. Hakuna ambaye mpaka sasa ana uhakika wa kuondoka na alama tatu. Je, watagawana alama moja moja na kuiacha ile moja ikielea hewani, au yupo ambaye anaweza kufaidika na dakika hizi za mwisho kabisa? Faulu huko tunaona pale mchezaji wa Cosmopolitan Michael Chilabo anafanya faulo na Boban jezi nambari 32 wa Transit Camp, inakuwa ni faulo pale kuelekea klabu ya Cosmopolitan. Anakwenda pale jezi nambari 10. Aya, hatari kule. Ilikuwa ulipigwa mpira mzuri pale na jezi nambari 10, lakini ikashindwa kutumiwa vizuri nafasi ile na kuwafanya Cosmopolitan kuwa na usalama katika lango lao. Inaanzishwa pale na golikipa Adam Oseja kwake Mfaume Omar Saidi ambaye anapiga mbele kabisa, mpira unarudi kwake pale jezi nambari 10 Gumbo JR kwake pale KG jezi nambari 5 anapiga out mzuri, lakini pale na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo zinatamatika katika dimba hili la Uhuru pale dimba ya uwanja, na viongozi au makocha wa pande zote mbili ili kupata kujua nini ambacho kimewafanya matokeo yamalizike hivi. Tuungane na Gervas Morris kwa mahojiano zaidi.
Dakika 90 za mchezo wa Tani dhidi ya Transit Camp umeweza kutamatika hapa katika dimba la Uhuru almaarufu kama Shamba la Bibi, tukishuhudia timu hizi zikitoshana nguvu kwa uzuri kabisa. Cosmopolitan ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo wa leo wakiondoka na alama moja, hali kadhalika na kwa Transit Camp ambao tumeshuhudia bao 1-1. Na sasa ni wasaa mzuri kwenda kuzungumza na makocha wa pande zote mbili, nikianza na kocha mwenyeji wa mchezo wa leo Mohamed Kijuso. Mohamed Kijuso, karibu sana. Tumeshuhudia mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana, mchezo ambao ulikuwa na kasi sana. Tumeona umepata bao lakini baadaye wamekuja kusawazisha Transit Camp. Pengine udhaifu ulikuwa ni wapi na ubora ulikuwa ni wapi katika mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa wa nguvu sana, lakini makosa ambayo wameyafanya defense yangu na goalkeeper wangu ndio yametokea hivyo kwa kuweza kuequalize na kurudisha ile goli.
Yes, pengine sasa matarajio ni yapi sasa kuelekea mchezo mingine ijayo, kwa maana ukiangalia kwenye msimamo mpo chini kabisa katika ile top 6 ya chini mpo kule, pengine sasa kipi ambacho ni matarajio kwa upande wa Cosmopolitan?
Yani sio nzuri, yani ni kikweli ni mbaya sana, kwa sababu kadri unavyoenda unavyozidi kama upati matokeo, timu unaiweka katika mazingira magumu sana. Mimi inaniuma sana kwa sababu sikutarajia hivi. Nitarajia lazima timu iwe kidogo imesogea, lakini nitaenda kurekebisha katika kiwanja cha mazoezi.
Basi nashukuru sana kocha. Naam, huyo ni kocha wa Cosmopolitan na sasa naungana na kocha ambaye alikuwa ni mgeni, lakini ni mgeni kwa kanuni kwa sababu huu ulikuwa ni uwanja wake, anaufahamu vyema, ni Saidi Liakuka. Kocha, hongera sana kwa mchezo, umepambana na kusawazisha bao 1-1, umeondoka na alama moja. Pengine ugumu ulikuwa ni wapi katika mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi 4 ugenini, walau tuko nyumbani. Tulianza kwa kufanya defending taratibu, wakati na ndio maana unaona kipindi cha kwanza walicheza sana wakati wanafanya defending, kwa sababu tulishaiona ilivyokuja kucheza na Fountain Gate tulikuwa tumewasoma. Kwa kipindi cha pili tukaamua na sisi tufunguke tuweze kucheza, na ndio maana tukapata goli.
Yes, tumeona ameumia moja kati ya wachezaji wako tegemeo sana, Samuel Kamuntu. Pengine kutoka kwake ilipelekea baadhi ya nafasi kuweza kukosa. Tumemwona mtu kama mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili, Mohamed, pengine labda kukosekana kwa Samuel Kamuntu ilikuwa ni pengo.
Ni kweli hapa sasa hivi tuna majeruhi kama watano, kuna Idi Mbaga na wengine, na hilo nalo kweli imekuwa ni pengo sana. Ndio maana hata huyu aliyoingia alikuwa ni striker, lakini Aweza kalinganisha na Kamuto kwa sababu Kamuto na Mbaga ni wazoefu katika haya mashindano.
Naam, tunashukuru sana. Naam, huyo ni kocha Saidi Lyakuka ambaye alikuwa ni mgeni katika mchezo wa leo, lakini huu ulikuwa ni uwanja wake ambao anautumia msimu uliopita na sasa hivi maskani yake ni pale CCM Jamhuri Morogoro. Tumesikiliza hisia za makocha wote wa timu zote mbili, Cosmopolitan pamoja na Transit Camp. Mchezo nambari 83 ambao umehitimishwa mapema kabisa, tukishuhudia wakigawana alama 1-1, Mohamed Kijuso pamoja na Saidi Lyakuka. Sisi hatuna la ziada kutokea hapa katika uwanja wa Uhuru almaarufu kama Shamba la Bibi. Endelea kuenjoy kupitia TV3.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.